Ni Clouds Digital na hii ni time ya Corona Noma Update. Kama unavyofahamu kwamba tunaendelea kukupa wewe taarifa tofauti ambazo zinakuwa zinaendelea duniani kote na ulimwenguni kuhusiana na maradhi haya au janga hili la coronavirus. Mpaka sasa hivi taarifa ambayo imeendelea kuchukua nafasi kubwa ni kuhusiana na kesi ambazo zimezidi kuongezeka huko Marekani, ambapo mpaka sasa hivi Marekani ina zaidi ya kesi 85,612, wakati huo kukiwa kuna vifo 1301. Lakini vile vile tukiachilia mvutano wa vutani kuvuta uliokuwepo kati ya Marekani na China huko nyuma kuhusiana na maradhi haya ya corona, ambapo Marekani wao walikuwa wanaita coronavirus kama China virus. Lakini sasa hivi good news ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump ametweet na kusema kwamba wamefanya mazungumzo pamoja na rais wa China kuhusiana na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakashirikiana kwenye hili swala ama hili janga la coronavirus, kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata ufumbuzi wa kutatua, ukizingatia kwamba nchi zote hizi zimekumbwa na janga hili. Wakati huo Marekani imechukua nafasi ya kuwazidi idadi hii ya kesi za corona China, ambao wao walikuwa na kesi 81,340, huku Italy wakiwa na kesi 80,589. Na vile vile dunia nzima, takwimu ya dunia nzima inaonyesha kwamba mpaka sasa hivi kesi ambazo zimeripotiwa za coronavirus ni kesi 540,832, wakati vifo vikiwa ni 24,293. Na watu ambao wamebahatika kupona ni watu 124,612. Hii ni habari njema, lakini pia ya kutufanya sisi tuendelee kuwa makini sana kuhusiana na janga hili la corona. Vile vile kwa hapa hapa Afrika, South Africa mpaka sasa hivi kesi za wagonjwa ambao wametambulika na kukutwa wakiwa na virusi hivi vya corona zimefikia 927, huku kukiwa kuna vifo vya watu wawili huko South Africa. Wakati majirani zetu Kenya, wao kesi za wagonjwa zilikuwa ni wagonjwa 31 ambao walikutwa na virusi hivi vya corona, wakati ambapo imetokea kesi moja tu ya kifo ambapo kuna mtu mmoja amefariki Kenya kwa maradhi haya ya corona. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo mpaka sasa hivi dunia inaendelea kutikisika kuhusiana na maradhi haya ya corona ama coronavirus. Tunachotakiwa kukifanya sisi kama Watanzania ni kuendelea kuchukua hatua na kufuata yale yote ambayo tunaelekezwa pamoja na madaktari, pamoja na wataalamu, pamoja na wizara ikishirikiana na serikali yetu kujua jinsi gani tunaweza tukajikinga na maradhi haya ya corona. Corona ni noma. Fuata kile ambacho unajulishwa. Hii ni update kutoka Clouds Digital. Mimi naitwa Ziza. Tutaendelea kukupa update kila wakati utakapokuwa unafika.